Akizungumza katika hafla ya kusherehekea ushindi wa mwakilishi wadi ya Butali Chegulo Kevin Mahelo katika shule ya msingi ya Namanja katika eneo la Butali, naibu wa rais William Ruto aliwashukuru wapiga kura eneo hili kwa kushirikiana na serikali kila mara.
Na mimi nawashukuru mlikubali tukafanya pamoja, lakini mlinipimieko hewa kidogo. Mlinipimieko hewa kidogo hapo kwa kura ya rais hapo, mlinipimieko hewa. Lakini safari hii mimi naona mambo yetu itakuwa sawa sawa. Na tunataka tuwaambie wazazi, na tunataka tuwaambie chiefs, na tunataka kuambia assistant chiefs, kama kuna shule bado inalipisha pesa, watuambie tukabiliane na wao.
Ruto alielezea imani yake kwamba chama cha Jubilee kitatoa uongozi wa taifa hili mwaka 2022 huku akijipigia debe.
Dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba tukielekea hapa mbele, baada ya ile miaka 5, mambo ya kitendawili itaisha dunia hii. I'm telling you. Ni kweli? Sasa nyinyi niwaulize, mnaweza kwenda kujaza karata kweli ile ya geswa, ile ya pata potea, huwezi kujua itaendaje, namna hii namna hii, na sure bet ya jirani iko hapa karibu.
Spika wa Senate Ken Lusaka aliwahimiza wakazi wa hapa kushirikiana na serikali akisema upinzani hauna lolote la kuwatimizia.
Naombe watu wetu, wacha tujaribu tufanye kazi na serikali iliyoko. Si namna hiyo? Watu wanajipata kwa upinzani kwa bahati mbaya. Kila mtu anataka kuunda serikali, lakini unajipata huko kwa bahati mbaya. Narebanga bano ndio notse kusia mutinga. Itinga ndala ila sie changa ne yindu luko balukhalia. Uwimanga kutinga zi. Ila sie changa ita.
Ujumbe uliungwa mkono na wabunge Oscar Sudi na Moses Kuria wakisisitiza upinzani hauwezi kuwapa Wakenya maendeleo.
Na tumeongea na Weta na watu wengine wajipange this time wakuje upande hii. Unajua ile safari ya ule mzee ifikangi? Mnakumbuka 207 208? Kama sio naibu wa rais na sisi kufunga barabara ndio akapata prime minister angepata.
Hawa watu 2018 wako seminar, 2019 wako workshop, 2020 wako conference. Wanaweza kutushinda kweli? Halafu kwa mbele utaanza kusikia wakisema ati kimeibiwa. Mimi nataka kuambia huyu rafiki yangu Musalia Mudavadi bwana. Unajua mtu anaweza kudanganya mara moja, mara hiyo ni sawa. Lakini wewe unadanganywa mara moja, mara ya pili unadungwa mimba, nitakuoa, nitakuoa.
Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye pia anatoka katika eneo hili Profesa Philip Kutima alipuuzilia mbali usemi wa Jubilee kuhusiana na maendeleo yaliyoafikiwa, akitaka Jubilee kuweka wazi swala la kazi kwa vijana almaarufu NYS ambao tangia mwezi Oktoba mwaka jana mradi umesitishwa, ikiwemo na miradi ya barabara katika kaunti ya Kakamega.
Hapa Malava kulikuwa na vijana wengi sana ambao walikuwa wanafanya hiyo miradi ya NYS. Mpaka saa hizi hawana kazi yoyote. Sasa vijana wanaanza kurandaranda tu kwa sababu waliagizwa kwamba wataendelea na huo mradi umesimama mpaka sasa.
Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, West TV.